Zito Kabwe akiwa mwanachadema, actually rafiki yangu Godbless Lema ndiye aliyekamata laptop, alimnyang'anya mtu anaitwa Richard Mwigamba Arusha. Kwenye ile laptop wakapata miandiko fulani iliyokuwa inasadikika kwamba kina Zito wanapanga mpango wa kufanya kuu ndani ya chama. Wakina Godbless Lema ndio walioleta ile laptop kwenye kamati kuu, ndio walioongoza kundi la kumshughulikia Zito Kabwe kwamba anataka kufanya uasi ndani ya chama. Kama si uvumilivu, kwa sababu hivi vyote tunavyosema hata Freeman anavijua, kama si uvumilivu, watu wanaopanga kufanya mapinduzi ndani ya chama bila kufuata katiba, wakina Lema ndio watu ambao hawakupaswa kuwa wanachadema hata leo tunapozungumza, kwa kupanga mapinduzi ndani ya chama kinyume cha katiba ya chama chetu. Rafiki yangu Lema ni mtu ambaye mpaka tumekimbia wote, tuko Canada. Familia yangu na familia ya Lema ni family friends. Mimi nikienda Canada kama yupo lazima niende nisalimie Neema mke wake na watoto. Kama yeye akienda kama yupo lazima aende amsalimie Flora na watoto. He is my friend. Namfahamu. Tulipokuwa tuko hapa, sisi tuko Tundu Lissu. Maneno yote tulikuwa tukizungumza, Godbless lazima apeleke tena, anapeleka kwa Mbowe. Yote kuni mchunganishi tu. Yaani sisi tunakaa labda mmepanga mkakati, yeye huyo huyo lazima tena bebe ana. So kwa kuwa yuko huku leo, lazima jitahidi apaze sauti, ikiwezekana atutukane sana, ili kujenga uaminifu huko kwenye kundi alipo. Na mimi nawaambieni, yeye nasikia anasema kwamba watu ambao Mbowe wako na Mbowe ambao wanamwamini, labda ambao wana genuine. Anasema eti sisi wengine wote labda usiku tunakutana na nini. Mimi I doubt. Yawezekana Lema yeye tuko naye, wenzake tu ndio hawajui. Sasa akasema kwamba mimi ndio nimewafikisha hapa. Nyie mnajua mimi nilitangaza kugombea nia tu nikiwa huko Mwanza mwezi wa 8 sio mwaka jana. Hiki chama ni chama cha demokrasia na maendeleo. That's the ideal of our party, democracy and development. Mwanachama yoyote, katiba yetu inaruhusu popote alipo, bila kujali uwezo, dini, kabila, mkoa anakotoka, anaruhusiwa kugombea nafasi yoyote wakati wote uchaguzi unapotangazwa kwa mujibu wa katiba yetu. So mimi nilitangaza, wao kwa akili zao, kwa sababu hizi ni elements za dictatorship, wanasema eti mimi nilitumwa na Mbowe kwenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ili tumuondoe Lissu kwenye chama. Nilipogombea ubunge wa jimbo la Nyamagana mwaka 2010, hawakusema nimetumwa na mtu. Nikaja nikagombea mwenyekiti wa kanda mara tatu nikachaguliwa, hawakusema nimetumwa na mtu. Rafiki yangu Lema na hao wengine wote tulienda nao bungeni, hawakutumwa na mtu. Godbless Lema amekuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, hakutumwa na mtu. Mimi kutaka kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti nimetumwa na mtu. This is bullshit. Yaani haya ni mawazo ya kidikteta. I am an independent man, self-made. Nimetoka huku kijijini Michire huko mpaka hapa nilipofika. It's been a journey. I am my own man. Sasa kama leo Chadema ndio kinaongelewa karibia miezi miwili consistently nchi nzima, joto la Chadema liko huku. Uende kwenye madaladala, utembee huko mitaani. Kama mimi ndo nimefikisha chama chetu hapa mpaka inaongelewa leo Tanzania nzima, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi ya chama. Kwa sababu kwenye siasa wanasema every publicity is important, whether negative or positive, but every publicity kwenye siasa ni muhimu sana. Kwa kama mimi ndo nimefikisha chama chetu hapa na leo kinaongelewa karibia miezi miwili kila kona nchi hii, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi kwa chama chetu. Ukisikia sisi wote ni product wa Freeman Mbowe. Sisi wote. Lema alikuwa TLP, akagombea ubunge mpaka Arusha na TLP. Lissu alikuwa NCCR Mageuzi, sijui na yeye alienda TLP, I don't remember. Msigwa alikuwa TLP huko. Wakina Mnyika, Freeman alikuwa huko kwenye Kwa sababu aliona tuna talent. Mimi nimekuwa mbunge wa Nyamagana, Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Lema amekuwa mbunge wa Arusha mjini mara mbili, Freeman Mbowe ndiye akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Sasa leo mtu anapokuja tu hapa anatishia watu kwamba Freeman akichaguliwa yeye hawezi kugombea ubunge Arusha. Freeman ambaye amefanya Freeman akiwa mwenyekiti, yeye amekuwa mbunge mara mbili. Freeman akiwa mwenyekiti. Ndio mtu ambaye unamtukana leo kwamba hafai kuongoza hiki chama. Sasa unapotishia watu kwamba ubunge, Lema anapogombea ubunge actually ni mnufaika. Kuna watu wa Chadema wana toil huko chini, wanatokwa jasho. Anatumia pesa yake kidogo alichonacho kwenda kujenga chama kwenye vijiji. Wana shida kubwa, hawajawahi kunufaika. Alafu mtu ameshanufaishwa na chama mara mbili, amekuwa mbunge mara mbili, alafu anasema eti amepata tabu sana akiwa mbunge kuliko mshahara wa mbunge ni shilingi milioni 10 na alafu unakuja tu unasema kwamba wewe umepata shida sana ukiwa mbunge. We know hivi vitu tunajua. Unaweza kudanganya watu wakati mwingine, lakini sio kila siku. Kwa hiyo yeye kama hana ushawishi huko Arusha, anaona mambo ni magumu, aseme tu. Hivi vingine ni visingizio vidogo vidogo. Na ndio maana hakuna mtu ambaye yeye hapendi tu kwamba eti bana tuko kwenye struggle. The dream ya hiki chama tujafikia. Sasa unaposema tu kwamba eti mimi niliacha kugombea hapa na pale, ukweli ni kwamba Lema angegombea wenyekiti wa kanda kaskazini angeshindwa vibaya sana. Uzuri wake anajua kusoma upepo, kwa alikula kona mapema. Unaposikia mtu anasema kwamba viongozi wa Chadema hawa wajumbe ambao leo wanaomba kura kwamba walipatikana kuwafungia watu kwenye go down, hii ni serious allegation. Yani unadharau yani sisi viongozi wa chama hapa juu wengine tumenufaika, tulikuwa wabunge. Inawezekana huo ubunge ndio imefanya mpaka hata leo tunaweza tukaishiishi. Sasa unapodharau mwanachama mwingine wa Chadema kwamba yeye anafungiwa kwenye go down kwenda kuchagua viongozi wenzake, haya ni madharau makubwa sana kwa viongozi wetu. Hata kama watu ni maskini, hata kama watu wana changamoto, huwezi kutumia maneno ya dhiaka kiasi hichi dhidi ya viongozi wenzetu. Ngoja niwape mfano. Mwaka 2019 makamu wetu Mheshimiwa Lissu alichaguliwa na wanachama hawa wa Chadema, hawa wajumbe. Sijui waliwafungia kwenye go down gani. Tena alichaguliwa akiwa yupo. Sisi ndio tunafanya kampeni yake hapa, akiwa amegombea na mtu anaitwa Mwakagenda. Sisi ndio tunafanya kampeni yake hapa akiwa Belgium. Sijui wajumbe tuliwafungia wapi. So haya ni mambo ya dhiaka na dharau kwa viongozi wetu na kuchafua chama, kwa sababu kama makamu wetu anaweza kaenda dharani akasema kwamba viongozi wa Chadema wa kipindi hiki wamepatikana pasipo kufuata katiba, kwa sababu baraza kuu ya chama chetu ilitoa ridhaa tufanye uchaguzi kwa njia ya operation. Anasema kwamba nchi nzima viongozi hawajapatikana kwa kufuata katiba. Hii ni dhiaka kubwa sana, kwamba hawa wajumbe wanaoomba kura leo sio halali, yani ni haramu, hawakupatikana kikatiba wanavyodai. Then unaenda kuomba haramu kura. Sasa sijui wakisha kuchagua na unakuwa haramu au unakuwa halali. Hilo ni swali ambalo wao wanapaswa kutujibu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.